Meneja Dingano, nimekuita hapa. Tunataka tuzungumzie mambo haya yanaendelea Konde Gang.
Yes.
Tumeona mmerelease, mmeshirikishwa na Kusah au umefanya pamoja na Kusah ile ngoma?
Nyimbo ya Kusah Na Harmonize.
Nyimbo ya Kusah. Okay.
Yaani kama unavyoona Beni na Alikiba. Yes. Lakini mwisho.
Tumeona mapokeo yamekuwa makubwa.
Yeah, nyimbo kali, nyimbo mzuri. Yeah, na kama kawaida popote anapoingia Harmonize kila kitu kinakuwa kiko poa.
Ndio.
Yes, lakini niseme tu ukweli kwamba niseme tu ukweli kutoka moyoni.
Ndio.
Nyimbo mzuri, video kali, lakini sijapenda uwepo wa Aunty Ezekiel.
Okay. Hujapenda uwepo wa Aunt Ezekiel.
Aunty Ezekiel.
Okay.
Yes, unajua sawa ni waigizaji, wana haki ya kupewa nafasi, lakini Kusah alikurupuka.
Okay.
Harmonize tushamzoea, au sio bana? Lakini Kusah alikurupuka. Huwezi jua wali target kitu gani, na inawezekana kwamba hicho kitu ambacho wamekitarget ndicho ambacho nyimbo imefika mbali, huwezi jua.
Okay.
Unajua sio?
Yeah.
Ila kwangu mimi shout out Kusah kwa kumshirikisha Harmonize, nyimbo kali, video kali, ya na mmeitendea haki na maudhui mazuri, ngoma kali, japo kwamba watu wengi wanasema sijui wamekopa vipande kama sio kama nini sijui kufanyaje.
Okay. Ndio.
Unajua mimi naamini muziki mzuri ni ule ambao unaishi maishani kwenye masikio.
Ndio.
Kuchukua vile vipande maana yake ni thamani ya music ya zamani ambayo ilikuwa inafanyaje? Inapigwa kwenye muziki wetu.
Inafanyika. Ndio.
Kwa hiyo hata kuna nyimbo ya Harmonize ya Mkapa alijaribu kuchukua ile tune kama sio.
Ndio.
Unaona? Na hata humu ndani nimeona wameichukua ile tune kama sio.
Ndio.
Nimeona mapokezi ya mashabiki wengi wanasema wamekopi sijui nini sijui kufanyaje. Sio wamekopi. Wamechukua, yani wamedambua dambua kama wanavyochukua chumvi, ndimu, nini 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 nini, unaweka kwenye mboga ili mboga iwe tamu zaidi.
Ndio.
Kuna viungo vingi sasa hivi tunaletewa ili kuipamba tu mboga iwe mzuri zaidi, au chai iwe mzuri zaidi, au kahawa iwe mzuri zaidi.
Iwe nzuri. Ndio.
Kama unakumbuka albamu yake ya Harmonize Made for Us, kuna nyimbo mule ilikuwa inaitwa, nakumbuka ile ndio ile nyimbo ambayo sijui alikuwa amezaliwa sijui ni wewe lajipe, si ndio? Lakini kuna
La jipe mwenyewe. Au sio hiyo?
nyimbo mule ndani kama yani zimetumika radio fulani RTD ya zamani ambayo sasa hivi ni TBC.
Okay.
Sawa? Ninamwona pale Kenny pale anashika shika vile vinini vile, my best friend, yes,
My best friend. My best friend. La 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 la. La la la.
Wala unaipata ile ngoma? Mashallah.
La la.
Mule Harmonize alichukua zile biti za zamani.
Ndio.
Umeelewa? Lakini watu walishindwa kujua amefanya vile kwa sababu gani. Anathamini mchango wa watu ambao wameandaa hizi sanaa.
Okay.
Shasoma sijui. Japo kwamba watu wengi wanasema Harmonize sijui sijui amechukua biti sijui LTD sijui nini, lakini hiyo RTD ambayo tunazungumza hapa sidhani kama kuna watu wameshaikuta au wameshaisikiliza.
Ndio.
Sisi tumesikiza kipindi hicho tuko madogo janja.
Okay.
Unaona sijui. Kwa hiyo akachukua baadhi ya vifaa mle ndani, akachukua baadhi ya vitu mle ndani, tune, ara na baadhi ya vitu, kaja kwa kwenye nyimbo, ngoma ikasogea. Kwa hiyo ni kama humu kwenye Kusah humu, au sio bana? Ya wamechukua kama nini sijui kama sio sijui nguvu sijui wewe unajua zile kule kama sio bali nini unajua zile, lakini huko amekuja kutumia njia nyingine, njingo fulani vya mezi kiasi kwamba hata ngoma imekuwa tamu zaidi.
Okay.
Kwa hiyo tunakumbushana kwamba miziki ya zamani tena miaka hiyo nakumbuka 96 hii.
Okay.
Umeelewa sijui? Ya kama hiyo TD sijui 96 sijui 90 ngapi huko ndani huko unajua sijui 80 ngapi unajua zile.
Ndio.
Ya kweli ni vitu ambavyo vinaishi na kweli paka vinaishi.
Vinaishi.
Kwa hiyo wao wasanii au Harmonize na Kusah wakajaribu kuchukua vile vitu kuviweka, hebu tuangalie inakuwaje. Na mapokezi yalivyokuwa makubwa, maana yake mapokezi yanakuwa vipi?
Okay.
Kuna watu wamependa, sawa bana, na wasiopenda pia wamefollow, wasiopenda pia wameviewers.
Ndio.
Ushanielewa sijui? Kwa hiyo kwangu mimi ni watoe hofu tu mashabiki wa Harmonize au mashabiki wa Kusah au mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, si ndio bana?
Ndio.
Kudambua dambua kuchukua vitu fulani vya mezi vya miaka 80 nyuma huko, 90 nyuma huko, ni vitu vya kawaida, kwa sababu mbaya zaidi kwamba tumechukua vya kwetu.
Kitu cha kawaida.
Unaona? Kama my best friend maana yake amechukua vitu vya kwetu. Ile pale kama taarifa habari kabla haijaanza nini unajua zile ya vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo hata humu namo nimeona vile vile Kusah amejaribu kupita. Yaani Kusah, unajua mimi sio shabiki wa Kusah.
Okay.
Long time ago. Kwa sababu simuelewi Kusah. Sawa, kutokana na nyimbo zake nimeona kabisa anawalenga sana warembo. Unajua zile. Kwa hiyo Mimi msanii ukishaanza kuwazungumzia sana warembo afu nyimbo zako unajua zile, mimi nakuwa sio mpenzi, mimi napenda maisha fulani uchanganye maisha, au sio bana, mapenzi kidogo, asu kidogo, au sio bana, siasa kidogo.
Hasa.
Yaani kuna nini sijui nini sijui nini.
Yaani ufikie kwa jamii kwa utofauti tofauti.
Wala yani sawa sawa na vile albamu au msanii anavyotoa albamu au EP. Huwezi kutoa tu ladha ni hiyo hiyo. Maana yake watu wanataka ladha nyingi.
Ndio.
Mwingine yuko Mkenya ataelewa Kiingereza, mwingine yuko Uganda atapenda nyimbo fulani, mwingine yuko wapi atapenda Singeli, huyu anapenda Bongo Flava, huyu anapenda labda nini sijui nini piano, huyu anapenda Afrobeat, au sio bana?
Okay.
Kwa hiyo kila mmoja anapenda muziki wako. Kwa hiyo ukichanganya maana yake unapata baadhi ya mashabiki wengi.
Ndio.
Utachokipenda tofauti na unachokipenda mimi kwenye albamu. Utachokipenda mimi sio utakachokipenda wewe, si ndio bana? Kwa hiyo mwisho wa siku kwenye albamu inafanyaje?
Okay.
Inatembea, lakini mapokezi mazuri, namba ndio zinasogea mzuri. Na kila siku naongea kwamba mwenye vitamin music wa Bongo Flava ni Harmonize. Kiasi kwamba Harmonize ukifanya kazi lazima usogee kwenye kazi zake.
Ndio.
Kusah alishapotea hapa katikati hapa, mimi nilikuwa simsikii. Lakini mwisho wa siku alipopiga goma na Harmonize karudi, na uzuri wake nimemwona Kajala, nimemwona Harmonize, nimemwona Aunty, nimemwona Kusah. Maana yake wamekuja kuboost kitu fulani hivi.
Okay.
Shasoma sijui. Kwa hiyo kwangu mimi shout out. Ngoma kali, video kali.
Lakini umesema hivyo kwamba wamekuja kuboost kitu fulani hivi. Kwenye mitandao ya kijamii watu wamemkosoa sana Harmonize. Kuonekana huwa anamtumia Kajala sana kwenye nyimbo zake. Inajulikana wao ni wapenzi.
Mimi kwanza sioni utofauti kwa sababu Harmonize wakati iko Chitoholi anamwona Kajala anafanya sanaa.
Inakuwaje hapo? Okay.
Upo.
Ndio.
Na ndio maana kuna nyimbo ya Mtaje anakuambia yeye kipindi hicho kuna mabanda sinema, sio bana? Alimuona ikiwa yuko na Wema. Sio soma sijui. Kwa hiyo Harmonize kipindi iko Chitoholi anamuona Kajala na Wema kwenye video au kwenye sinema au kwenye TV, vibanda umiza vile vya nyumbani.
Okay.
Tunajua zile.
Ndio.
Maana kuna kipindi tunajua TV zinakuwa nyumbani hamna. Kwa hiyo kuna sehemu 500, 400 au 200, 100, shilingi 5, shilingi 10 au sio bana. Tunatoka majumbani tunaenda kuchangia hapo, tunaingia toto 100, 200 tunaangalia movie. Kwa hiyo kama Harmonize alimuona Kajala kipindi hicho, wewe shabiki ni nani ambaye unakuja kusema kwa nini anamweka mpenzi wake kama video victim? Si ndio? Kajala kumbuka ni mwanasanaa. Na Kajala kumbuka ni mwanamitindo. Sawa bana, nguo, mfanya biashara, au sio bana? Ni balozi, ambassador.
Ndio.
Shasoma sijui. Kwa hiyo Mungu kiniambia eti kwa nini Harmonize kamchukua Kajala kamweka kwenye ile ngoma. Harmonize wakati iko Chitoholi, Kajala anafanya zile kazi. Na Kajala alikuwa na Pimfunk Majani ambaye alikuwa anatengeza ngoma.
Kwa ni sahihi. Okay.
Shansoma. Na alikuwa na nani? Producer ambaye ni Pimfunk. Kwa hiyo Kajala, Mungu kiniambia leo hii fans anaposema hatujapendezwa na kumuona Kajala, hapana.
Okay.
Hata wakitengeneza movie ile kapo inaenda. Unajua mafans wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Kwa nini kwenye ile ngoma anazungumzia Harmonize na Kajala? Mbona anazungumzia Kusah na Aunty Ezekiel? Mimi ni mmoja wa mashabiki, DM yangu watu wengi wamekuja na nyamba na Dingano, Kusah mu wamefanya nini? Angemwacha tu Kajala.
Okay.
Shasoma kwa sababu tayari Kajala ni mwanamsanaa, Kajala ni muigizaji. Aunty Ezekiel ni mwanasanaa, Aunty Ezekiel ni muigizaji, alafu ni wakubwa tu.
Kwanza kunambia hawajaitendea kazi ile hiyo nani, hiyo ngoma.
Nimesema hivi, Aunty Ezekiel na Kajala kuwepo kwenye ile ngoma sio swala bahati mbaya.
Okay.
Ni swala ambalo lilishapangwa. Sawa? Na ukiniambia leo hii Kajala na Aunty Ezekiel wamehusika mle ndani kwa sababu gani? Hapana. Si ndio?
Ndio.
Wale wapo kwenye industry ya sanaa muda. Kwa hiyo ukimchukua kwenye Bongo Movie sawa, ukimpeleka sijui kwenye muziki sijui akawa video nani sijui sawa.
Okay.
Kwani Aunty Ezekiel hatujamuona kwenye nyimbo ya nani huyo? Nani huyo? Narudi zangu kijijini nikatemka. Nani huyo? Yule bushi bushi yule msanii nani anamuita yule?
Nani huyo? Best Naso.
Yes, Best Naso. Best Naso sikamweka mule nani Aunty Ezekiel.
Okay.
Umesoma sijui? Kabana ile kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna kamchukua tena kipindiko Best Naso ndio underground fan sawa na it hit, lakini muziki wake ulikuwa unasikilizwa sana wapi? Mikoani.
Ndio.
Sawa bana. Lakini management ambayo alipata mpya akasema sikiliza wewe, ili video ile sawa bana, tunamweka huyu. Na kweli ngoma iliondoka.
Ndio.
Na ngoma iliondoka kwa sababu ya nani? Nguvu ya Aunty Ezekiel.
Okay.
Alichokifanya mle ndani. Bado yule kijijini kuliko haya mai na anti kwa anakuja mama mkwe anamnyanyasa, anamfanya hivi, anamfanya hivi. Kwa hiyo Mungu niambie eti anti kahusika vipi? Anti kahusika kwenye video nyingi.